Naitwa Nelson Cosmas Mlali, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa TASAC. Tupo katika msafara na bodi yetu ya wakurugenzi kutembelea maeneo mbalimbali ambayo ni sehemu ya majukumu yetu. Tumefika hapa katika bandari ya Mbamba Bay, tumeridhishwa na mradi unaoendelea wa ujenzi wa bandari, ingawa tumeambiwa uko nyuma kidogo, lakini kwa asilimia chache, na tumezungumza na wakandarasi hapa, wametuhakikishia kwamba wata catch up na muda ndani ya muda mfupi, kwa hiyo mradi utakuwa unaendelea vizuri. Lakini kikubwa ambacho sisi kama TASAC tunasema ni kwamba ili bandari iwepo inahitaji vitu vingi sana. Lakini mojawapo lazima kuwe na barabara nzuri. Yaani zile njia za usafirishaji kuweza kuiconnect hiyo bandari yenyewe. Sasa tumeona kazi kubwa iliyofanywa na serikali kutengeneza hii barabara ya kutoka Songea mpaka Mbinga ni lami. Kwa hiyo itafungua na itawezesha sasa mzigo kuweza kuletwa katika njia iliyo bora katika bandari yetu, na vivyo hivyo mali zitakazokuwa zinateremshwa hapa ziweze kuwafikia walaji. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ilikuwa ni kuiconnect hii bandari na barabara. Kwa hiyo barabara tumeshaiona iko nzuri.
Mimi naitwa Captain Musa Mandia, mwenyekiti wa bodi ya TASAC. Tumekuja hapa katika utaratibu wa kawaida kwamba ni lazima tuwe tunatembelea maeneo ambayo tunayadhibiti. Leo maalum kabisa tumekuja katika bandari ya Mbamba Bay, ambapo ndio mradi mkubwa kabisa unafanyika katika mkoa wa Ruvuma utakaoweza kunufaisha sio tu wakazi wa mkoa wa Ruvuma lakini taifa kwa ujumla na kwa manufaa pia ya majirani zetu. Hii ndio bandari ya mwisho katika ziwa Nyasa ambayo inatoa huduma kwa upande wa pili wa ziwa Nyasa, ambapo wenzetu wa Malawi pia wananufaika kupitia katika bandari hii. Mradi huu mpaka sasa hivi umefikia asilimia 9.5, lakini umechelewa kidogo. Ulipaswa uwe umefikia asilimia 15.2 kitu kama hiki, na tumeambiwa na wakandarasi ambao wamepewa kazi ya ujenzi kwamba walikwama kwa sababu mbalimbali, mojawapo ilikuwa ni namna ya kukusanya vitendea kazi, na kwa kuwa pia katika eneo hili kulikuwa na kikosi chetu maalum kwa ajili ya ulinzi na usalama wa ziwa kwa upande huu, ambao imechukua muda kidogo kuweza kuwapa sehemu nyingine na kuweza kusogea ili wapishe mradi ufanyiwe kazi. Nyuma yetu kama ambavyo mnaweza kuona hapa ni picha ambayo inatuonyesha mandhari ya bandari hii itakapokuwa imekamilika. Serikali imetumia hapa bilioni 81 kwa uchache kwa ajili ya kujenga bandari hii ya Mbamba Bay. Kutoa kwa wakandarasi ni kwamba kile kipindi cha miezi miwili ambacho wamechelewa kwa sababu mbalimbali kama ambavyo tumeweza kuziainisha, waweke mipango mkakati, na wametuahidi kwamba wataongeza vitendea kazi, wataongeza wafanyakazi na tuna
Na chukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wilaya yetu ya Nyasa ametuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay shilingi bilioni 75. Ujenzi umeshaanza, kuna mkandarasi wa Kichina pale, kazi inaendelea vizuri, na sisi serikali ya wilaya, mimi nikiwa mkuu wa wilaya ya Nyasa, tunasimamia kuhakikisha kwamba kazi inakwenda vizuri, taratibu zote zinafuata, mahali ya usalama kwenye ujenzi huu inasimamiwa vizuri, na kwa kweli kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo ninatoa shukrani hizo. Sasa kukamilika kwa mradi huu wa ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay wilayani Nyasa itaifungua sana wilaya yetu ya Nyasa na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla kibiashara, kwa sababu tuna mahusiano mazuri na mawasiliano mazuri na nchi jirani na jirani zetu wa Malawi. Tunapakana na Malawi, tunapakana na Msumbiji.